Habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Sasa Ibraah ambaye ni msanii wa Harmonize, lakini pia ni msanii ambaye yupo katika record label ya Konde Gang, katika wale wasanii ambao waliweza kuwa pale kwa Harmonize. Sasa tunaona Ibraah mwenyewe ameweza kushare picha kwa namna moja ama nyingine akiwa au sio, akiwa katika location. Nadhani hii ni video ya wimbo wa Hapa. Ibraah Chinga ameweza kushare posti mbili na kwa namna moja ama nyingine amejipanga kabisa kwamba tarehe 13 Oktoba anakuja kuwasha moto. Leo ni tarehe 5, maanake tarehe 13 Oktoba atakuja kutoa wimbo mpya. Sasa akasema the wait is almost over, hapa video. Maana yake hii nyimbo ya Hapa maanake tayari kila kitu kimekwisha, maanake kule location wamemaliza kila kitu, maana yake watu wasubiri kuona wimbo mpya wa Ibraah. Yeye amesema kwamba mwaka huu ni mwaka waweka tuweke, maana yake ni kwamba anashindana na Simba ambaye amesema ata trendi kuanzia Agasti mpaka Januari 2024. Sasa maoni ilikuwa kama hivi, mashabiki wamesema he, Harmonize akasema he, imekuwaje tena bro, imekuwaje tena bro, ndio ishakuwa bro, da utulie hapo, mmetaka muizime trend ya Mwambino kuwa nominated MTV, bado hamjasema. Harmonize mwamba huyu hapa, nawe toka hapa, hujui kitu, fuatilia mziki ndio ujue kuandika. Haya, mwingisema au wewe ni Harmonize umeamua kulogin account nyingine, bado hujasema. Harmonize tuna kikao na Ibraah. Kaka, hii video naomba itoke saa 6 tu. Haya, mwingine sema nimecheka sana. Mwingine sema Konde Gang wakaja wakasema you won't want this miss. You don't want to miss this. Sorry. Tena akasema Chinga sangapi iwe hewani? Kilemba kimekupendeza. Kimempendeza Ibraah. Mwingine anasema kwamba hambichani hicho jamani. Mwingine sema Ibraah, hicho kichwa, hiyo kichwa yako imevaa nini? Kwa nini amevaa kitu kama hicho? Mwingine sema sitachoka kukupa support yangu Ibraah. Huyu ni shabiki. Mwingine sema kwa kweli Ibraah unajua kusoma au unaangalia mapicha tu kwa kitabu na kumtamani dada wa watu. Manake hapo ni kama wanaigiza wanasoma, lakini ni mapenzi tu yanayofikiriwa hapo kichwani kwao, vichwani mwao. Mwingine akasema umezingua dogo. Unavaaje hicho kitambaa? Mwingine akasema imeenda tayari, kakopi kwa Selemani. Unaongoja nini tena bro? Toa nyimbo hiyo. Kwa watu wameshindwa kuwa na uvumilivu. Dondosha maoni yako, lakini hakikisha na subscribe.